Lakini kuna mwingine ana tofauti kidogo na huyu, yeye hutafuta vibaya, hana mipaka kwenye kutafuta mali yake na riziki yake, hana mipaka. Ikiwa yamlazimu kuua ataua, ikiwa inamlazimu kusema urongo atasema urongo, ikiwa inamlazimu kushirikisha atashirikisha, ili mradi yeye anachochunga kupata tu, na atajitahidi na Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake atampa. Arrizqu inda alqaumi, kumesoma katika Jauharatu Tauhid, arrizqu inda alqaumi ma bihi intufi wa qila la bal ma mulik wa mattubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Jauharatu Tauhidi. Sawa sawa, eh? Hupata huyu kwa njia za haramu huko, lakini akishapata anakuwa mtu mwema kweli. Huja msikitini, kitu cha kwanza kumsalimia imam. Na imam, vipi umeme umelipwa? Ah, bado bwana. Atoa pesa za umeme. Ehe, ratibu ya watu wanaoadhini hapa kiasi kadha, anatoa yeye, lakini pesa hii kaitafuta vibaya. Anaitumia vizuri, achimba visima, alipa mishahara ya walimu, atoa sadaka, na wakati mwingine kipindi kama hichi ana tiketi yake enda hiji, lakini pesa yenyewe keba, kajepa huko kazini, saa nyingine au wapi. Mungu anauliza swali hili, watu wa aina ngapi hao? Wawili. Wa kwanza katafuta vizuri, katumia vibaya. Huyu wa pili katafuta vibaya, anatumia vizuri. Wote hawa wawili hawatakiwi na Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawatakiwi. Yule wa mwanzo hatakiwi na huyu